بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ما زلنا نتعلم في كتاب شرح كتاب آداب المشي إلى الصلاة وكتاب الصيام، باب الصيام، ونستمر في هذا الباب. قوله أفضل الصيام تطوع. ننظر, tunaangalia katika ubora wa funga za sunna, na jana tulisema mpaka funga ya 6 min Shawwal, 6 min Shawwal ndio tulisoma jana, na leo insha Allah taala tunasoma na kusema yadullu li fadli siyami 9 Dhulhijja, inajulisha fadhila za kufunga siku 9 za Dhulhijja. Hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hadithi iliyosimulia Abdullah ibn Abbas, Allah amwiradhi na baba yake, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min ayamin, hakuna masiku yoyote, alamalu salihu fiha, amali njema ukizifanya katika masiku hayo, ahabba ila Allahi, zinapendeza zaidi kwa Allah, min hadhihi alayam, kuliko masiku haya, yani al-ashr, yani masiku 10 ya mfungo ya Dhulhijja. Kiswahili mnasema mfungo tatu ya Dhulhijja. Kwa hiyo anasema ma min ayami, hakuna masiku yoyote, alamalu saliha fiha, katika masiku hayo, amali njema katika masiku hayo, ahabba ila Allahi, zinapendeza zaidi kwa Allah, min hadhihi alayam, kuliko masiku haya, yani ashr. Qalu, wakasema masahaba, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, wala aljihadu fi sabilillah, hata kupigana jihadi katika njia ya Allah pia sio bora kuliko kufanya ibada kama amali katika siku hizi? Qala, akasema wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi fi sabilillah haiwezi kufikia ubora wake amali njema ukizifanya katika masiku haya, illa, isipokuwa rajulu, mtu ambaye kharaja binafsihi, ametoka kwa nafsi yake, maana katoka yeye mwenyewe, wa malihi, na akatoa mali yake, falam yarja min dhalika bishaiin, akawa hakurudi na vitu hivyo viwili, nafsi yake wala mali yake chochote, yani mwenyewe kafa na mali yake ikapotea huko huko. Labda huyu ndo anaweza akafikia daraja hii ya mtu atakayefanya amali kama siku hayo au akazidi. Mtu mwenye jihadi wenyewe ende namna hiyo, lakini katika pigana karudi mzima, huyu hawezi kufikia kupata ubora zaidi na kupendeza amali ambazo zikapendeza zaidi kwa Allah kuliko mtu atakayefanya amali katika masiku haya 10 ya Dhulhijja. Ingawa hajaitaja funga, lakini kaingiza funga kwa sababu ni katika amali salih, na kama ninavyosema siku zote kwamba funga siku 10 hizi hakuna hadithi iliyokuja kutaja isipokuwa imetaja amali salih, na funga ni katika amali salih. Kwa hiyo tunafunga kwa sababu ya kufuata ni amali salih ambao ahabu ila Allah fi hadhihi al-ayyam, zinapendeza zaidi kwa Allah katika masiku haya, yani al-ashr. Hadithi hii anasema rawahu al-Bukhari, amesimulia Imam Bukhari katika rakamu 969, wa Abu Daudi, na Abu Daudi amesimulia katika rakamu 2438. Walafdhu lahu, na tamko la hadithi ni lake Abu Daudi. Wala amalu salih, na amali njema, fi alhadith yadkhulu fihi siyam, katika hadithi inaingia vile vile funga katika amali njema. Ndio maana nikasema mwanzo kwamba haikutajwa moja kwa moja, lakini tunaifanya katika amali njema, na yeye kaiweka kwa sababu katika amali njema siyamu inaingia katika amali njema. Hawezi kuleta mtu yote hadithi akasema hii hadithi imehusisha yani masiku 10, ikataja hasa masiku 10 haya kufunga kwamba inatakiwa yafunge na ni bora kuyafunga. Imekuja hiyo tu, amali njema katika masiku haya ni bora zaidi na pendeza zaidi kwa Allah kuliko masiku mengine. Kwa hiyo nafunga ni katika amali njema, ndiyo maana tunafunga kwa sababu hiyo tu. Pia anasema yadullu, inajulisha alfadhli siyami yaumi Arafa, ubora wa kufunga siku ya Arafa, fadhila za kufunga siku ya Arafa inajulisha hayo hadithi Abi Qatada, hadithi Abi Qatada radhiyallahu anhu, ambayo qala, amesema Abu Qatada, suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam saumu yaum Arafa, an saumi yaum Arafa, kuhusu funga ya siku ya Arafa, kuhusu funga ya siku ya Arafa. Qala, akasema yukaffiru sanata almadhiya walbaqiya, inafuta madhambi ya mwaka uliopita na huo unaokuja uliobakia wa mbele. Hadithi rawahu Muslim, amesimulia Muslim katika rakamu 2747. Watu wazingatie hapa, suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an siyami yaumi Arafa, kuhusu funga ya siku ya Arafa, sio an siyami yaumi 9 Dhulhijja. Hakuuliza kuhusu funga ya mwezi 9 ya Dhulhijja, Yaumi Arafa, siku ya Arafa ni siku gani? Ni siku inakuwa ni mwezi 9, lakini siku ambayo mahujaji wapo katika viwanja vya Arafa ndio siku ya Arafa. Haiwezi kuwa siku ya Arafa siku ya mwezi 9 ambayo unahesabu wewe kwa hesabu zako za kifalakia hizi. Maana mwezi wa mwandamo humtaki, mnaangalia falakia zenu ndio mnasema nyinyi ndio mwezi umeandama. Kwa hiyo saumu ya Arafa, Mtume sasa anasema yukaffiru sanata almadhiya walbaqiya, inafuta dhambi za mwaka uliopita na unaokuja wa mbele, uliobakia mwaka uliobakia wa mbele huko. Ipo riwaya nyingine imetaja sanataini, yani mwaka uliopita na unaokuja wa mbele. Riwaya nyingine imetaja hivyo, na akasema ahsibu, yani nategemea kwa Allah, yakfiru sanataini almadhiya wa albaqiya, na mwaka unaokuja wa mbele unaokuja. Pia anasema yadullu lisiyami saumi Muharram, siyami Muharram inajulisha kufunga mwezi wa Muharram. Ni hadithi Abu Huraira radhiallahu anhu, hadithi Abu Huraira radhiallahu anhu qala, amesema Abu Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, afdalu siyam ba'da Ramadhan, bora ya funga baada ya Ramadhani, shahrullahi almuharram, ni mwezi wa Allah wa Muharram. Kaunasibisha huu mwezi Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa ni wa Allah, kaunasibisha na Allah mwenyewe moja kwa moja, mwezi wa Muharram. Wa afdalu salati ba'da faridha, na bora ya sala baada ya faradhi salatul lail, sala za usiku. Mtu akiamka usiku thuluthi ya mwisho usiku akasali, basi ni bora zaidi katika sala za sunna, lakini ukizitoa faridha. Hadithi rawahu Muslim, amesimulia Muslim katika rakam 2755. Pia ya mwisho anasema yadullu lisiyami lifadhli siyami ashir wa tasi' min shahri Muharram, kinachojulisha ubora wa kufunga katika siku ya 10 na siku ya 9 katika mwezi wa Muharram. Hadithu Abi Qatada, vile vile hadithi Abi Qatada radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam suila an saumi yaumi Ashura, aliuliza kuhusu funga ya siku ya Ashura. Siku ya Ashura ni siku ya mwezi 10, mwezi wa Dhulhijja wa Muharram ndo Ashura. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yukaffiru sanatul madhiya, unafuta madhambi ya mwaka uliopita saumu hiyo kifungwa. Hadithi hii rawahu Muslim, amesimulia Muslim katika rakamu 2747. Wa hadithi Ibn Abbas, na hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la in baqitu ila qabil, ikiwa nitabaki mpaka mwaka utakaokuja, la asumanna, basi hakika kabisa nitafunga tasiu, siku ya 9, yani 9 na ya 10 maana yake kuchanganya pamoja kwa sababu ya kukhalifu Mayahudi. Na riwaya zimekuja amesema ndo khalifu al-Yahud fasumu 9 wa 10, yani fungeni siku moja kabla yake ya 9 na 10 yenyewe, uende kinyume na Mayahudi kwa sababu wao walikuwa wanafunga mwezi 10 na asili yake wao ndio walikuwa wakifunga hiyo funga mwanzo. Na hadithi amesimulia Imam Muslim, rawahu Muslim katika rakamu 2667. Kwa hiyo tumesoma fadhila za siyamu tasi, siku 9 Dhulhijja, na tukahaikuta hakuna hadithi iliyotaja kabisa funga ile, lakini tumesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema ma min ayami a'malu saliha ahabu ila Allah min hadhihi al-ayami ashr, basi kwamba hakuna masiku ambayo amali njema zinapendeza kwa Allah kwa masiku haya 10 ya mfungo tatu. Na masahaba wakuuliza hata jihadi fi sabilillah, jihadi inajulikana ni kitu kikubwa kabisa, ukifa kule unakufa shahidi, unakwenda zako peponi. Lakini akasema wala jihadi fi sabilillah, isipokuwa mtu atakayetoka kharaja binafsihi wa malihi walam falam yarji min dhalika bishay'in, akawa hakurudi na chochote katika hivyo, mali wala nafsi, nafsi yake mwenyewe akauliwa na mali ikapotea huko, huyu ndo anaweza kufikia daraja ya yule ambaye atafanya amali katika masiku 9 yale ya Dhulhijja na akamzidi huyo tu basi. Na nyingine tukasema fadhila siyamu yaumu Arafa, tumeelezea vile vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam kauliza kuhusu yaumu Arafa, akasema na ahsibu kwamba mimi nategemea kwamba inafuta madhambi ya mwaka huu na ule mwaka unaokuja uliobakia. Pia tukasoma nyingine saumu ya Muharram, mwezi wa Muharram, na akasema afdalu siyam baada Ramadhani shahrullahi almuharram, kwamba bora afunga baada ya Ramadhani mwezi wa Allah wa Muharram. Pia tukasoma fadhila ashir Dhulhijja ya ashiri na tasiu, mwezi 10 na mwezi 9 ya Dhulhijja.
Kia tukasoma hadithi hiyo, aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu Ashura, akasema na inafuta madhambi ya mwaka uliopita, na katika hadithi ya Ibn Abbas akasema nikiwa nitabaki mpaka mwaka ukuja nitafunga 9. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi.